Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Yesu ninaye. Yesu, Yesu, Yesu ninaye. Yesu unaye. Yesu tunaye. Yesu, Yesu, Yesu. Asante. Kwa kweli namshukuru Mungu kupewa nafasi hii ya kuweza kunena kutoka kwake. Ninamshukuru mchungaji na kamati kwa kuweza kuniruhusu ninene kutoka kwa Bwana. Na niliguswa sana na mahubiri ya mchungaji wiki iliyopita, nilikuwepo hapa na alizungumzia kuhusu kulinda moyo, na nikaona ni muhimu sana, kwa sababu hiyo somo ni muhimu katika maisha yako wewe kama Mkristo, katika maisha ya kanisa, hata katika maisha ya taifa. Ndio maana nikaona niendeleze lile somo kwa siku ya leo. Na kabla tujasoma neno la Mungu, nilipenda kukuonesha umuhimu wa moyo katika maisha ya wanadamu na katika maisha ya kanisa ama katika maisha ya dunia hii tunamoishi. Leo ukienda mahali popote na ukitazama vizuri jinsi dunia inavyoenda, utakuta kuna malalamiko. Watu wanalalamika ya kwamba dunia imeharibika. Ndivyo watu wa ulimwengu wanavyosema. Wanasema dunia imefanya nini? Imeharibika. Kuna vita mahali popote, kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Lakini leo nilipenda tuwe na mtazamo tofauti kama Wakristo. Tusiseme ya kwamba dunia imeharibika, lakini tuseme moyo wa mwanadamu umeharibu nini? Dunia. Kwa sababu dunia sio mwanadamu ambaye inaweza tu ikaharibika hivi. Ni sisi wanadamu kupitia mioyo yetu ndio tunaharibu nini? Dunia. Na zaidi dunia inaharibika kwa sababu ya mioyo ya viongozi. Sio dunia tu kama tunavyosikia, hata makanisani shetani ameingia kwa makanisa. Tunaona kwa televisheni jinsi injili ya Yesu Kristo imeharibika, imeharibiwa na viongozi makanisani. Ukipenda kujua umuhimu ambao Mungu anaupa moyo wa viongozi, kumbuka wakati Mungu alimkataa Sauli akamchagua Daudi, Mungu alimwambia Samueli ya kwamba mimi nimemkataa Sauli na nimemchagua Daudi. Lakini wakati Mungu alipomtuma Samueli aende kwa nyumba ya Yese na achague, ampake mafuta yule Mungu aliyemchagua, Samueli alienda na macho ya kibinadamu, akamtazama huyo aliyekuwepo kama mzuri, mrefu, mkubwa, akasema huyu ndiye Masihi wa Bwana. Lakini Mungu akamwambia sio huyo. Basi akaendelea kumsikiliza Bwana, na Bwana akamwambia yuko mwingine, wakamuita Daudi. Na katika mafundisho haya Mungu alisema, mimi sitazami kama wanadamu wanavyotazama.
Ninyi mnatazama nini? Moyo wa mwanadamu. Na ukiwa katika reflection ya ulimwengu kuhusu jinsi gani tutaweza kusaidia dunia, tunaweza kusaidia kanisa, tunaweza kuwasaidia wanadamu wote, utakuta kuna wataalamu ambao wengine wanapendekeza wafanye research, waende waone kama kuna mahali pengine ambapo mwanadamu anaweza kuishi. Kama kwa sasa kuna research ambayo inafanyika huko March, ni sijui naita nini kwa Kiswahili, ni kama dunia lakini iko mahali pengine. Neno la Mungu linasema dunia hii sisi wanadamu tumepewa, hatukupewa mahali pengine kwenda kuishi, lakini kwa sababu moyo wa mwanadamu umeharibu dunia, mwanadamu anaanza kujiandaa fanye nini? Akimbie, aiache dunia hapa, aende aishi mahali pengine. Yaani watu wanahangaika na ni mamilioni ya dola. Sasa wewe Mkristo, jibu lako ni nini kama kanisa katika mambo haya yote? Sisi hatuwezi kukimbilia huko, tunamkimbilia nani? Yesu tu. Na leo tutasema kama Petro alivyosema, tutaenda kwa nani? Kwa sababu wewe una maneno ya uzima wa milele. Na somo letu la leo lina mada, maneno ya Yesu yanalinda na kuponya moyo. Maneno ya Yesu yanalinda na kuponya moyo. Suluhisho katika hali yote tunayoishi katika dunia, makanisani, hakuna dawa nyingine ambayo tunaweza kutumia isipokuwa maneno ya nani? Ya Yesu Kristo. Na katika Biblia ukisoma, Yesu alinena maneno mengi ambayo ni muhimu kuweza kuponya dunia, kuweza kuponya moyo wa mwanadamu, kuweza kulinda moyo wa mwanadamu. Lakini kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusu mistari tatu ya Biblia ambapo tutakuta maneno ya Yesu ambayo inaweza kuwa msaada mkubwa kwa kuponya na kulinda moyo wa mwanadamu. Mstari wa kwanza ni huu ambao tumesomewa tayari katika Luka sura 10 mstari wa 27. Naomba watusomee ikiwa naomba msomaji anisaidie kusoma neno la Mungu.
Luka sura ya 10 mstari wa 27 unasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Ndio. Asante. Hiyo ni mistari ya kwanza. Tutasoma mistari ya pili ambayo inakuwa na maneno ya Yesu katika Mathayo sura 18 mstari wa 35. Karibu kwa kusoma neno la Mungu. Mathayo sura 18 mstari wa 25.
Mathayo sura ya 18 mstari wa 25 unasema, naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni.
Mathayo sura 18 mstari wa 25 hadi 26. Twende 26.
Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia.
Sawa. Somo ya mistari mingine ambayo inakuwa na maneno ya Yesu tutasoma katika Mathayo sura 6 mstari wa 25. Karibu kwa kusoma.
Mathayo sura 6 mstari wa 25.
Nao nasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi?
Asante. Hii ni maandiko ambayo itatuongoza katika mahubiri yetu ya leo. Chambua mada yetu, maneno ya Yesu yanalinda moyo na kuuponya. Tukirudilia mistari hii ya Luka sura 10 na mstari wa 27, Yesu anasema hivi: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Tena mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Maneno haya ya Yesu Kristo yana uwezo wa kuweza kuponya dunia yote, kuanzia kuponya mioyo ya wanadamu. Wataalamu wanaonesha ya kwamba katika ulimwengu tunamoishi leo, watu wamemkataa Mungu, watu wamemkataa Yesu, hasa nchi ya magharibi. Utakuta vijana wanaamini sana sayansi na hawamwamini Yesu Kristo, hawampendi Mungu. Na hiyo inaleta changamoto sana. Moyo wa mwanadamu umeharibika kwa sababu sayansi haiwezi kuokoa mwanadamu. Matukio ya kumkataa Mungu na kuamini sayansi inaleta matatizo ndani ya dunia hii, ikiwemo ni vita, ikiwemo ni uhalifu wa hali ya juu, kama watu kuuana kwa silaha. Huko Marekani watu wanalia sana kwa sababu kuna vijana ambao wanakuwa na silaha na wanaenda kwenye mashule wanaua wenzao. Na kuna mtaalamu mmoja aliyesema, sasa sisi shida letu tumekubali kumtoa Mungu kwenye mashule, ndio shida yetu. Tumemfukuza Mungu kwenye mashule yetu, yaani watoto wetu wanakomaa bila Mungu moyoni mwao. Na ukiangalia vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, kuna ripoti iliyotoka inayoonyesha kwamba Urusi ulikuwa unajiandaa kutupa hiyo nuclear bomb hii kuharibu dunia. Tukiangalia hiyo vita kwa mtazamo wa ulimwengu ama wa dunia, tunaweza tu kuona kama hiyo inaambatana na decision ya viongozi, lakini inaonyesha moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo. Ukraine na Urusi ni nchi jirani, lakini wamekubali kuendelea kuuana miaka sasa ni mbili. Ukienda huko Kongo, nchi yetu, sasa miaka ni mingi, watu wanakufa. Ukiangalia vizuri, shida ni nini? Ni moja tu, ni moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu umemkataa Mungu na moyo wa mwanadamu haumpendi jirani. Ndiyo maana maneno haya ya Yesu ni msaada mkubwa sana kwa dunia hii. Sio wataalamu ambao wataweza kuleta suluhisho, Wa kuweza kuuponya moyo wa mwanadamu ni kutumia maneno haya ya Yesu: umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Pia mpende jirani yako kama ujipendavyo mwenyewe. Sasa turudi kanisani. Jambo hili halihusu tu wale wanaopigana, linatuhusu na sisi tukiwa hapa. Bwana Yesu anapenda wewe na mimi tumpende Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kisha tumpende jirani yetu kama tunavyojipenda wenyewe. Hapo Kongo tulikuwa na shida kidogo ya familia. Kulikuwa familia iliyokuwa katika matatizo ya mahusiano, baba na mama. Tulikataza, yani tukashauri siku nyingi, hawakuacha kupigana na kuumizana, mpaka tukaomba busara kutoka kwa Mungu, tufanyeje ili tuwasaidie. Tukawaita mke na mume, tukawauliza, katikati yenu wewe mume na wewe mke, ni nani aliyekuwa bora kuliko mwingine? Mke akajibu wa kwanza, ni mimi. Mume wangu ananinyanyasa kila siku. Sasa mume akamwangalia, akakaa kimya. Mchungaji naye akampa sheria mke, akasema kweli wewe ni bora, ni mzuri, ni mwema. Sasa wakati mchungaji alipompa sheria mke, mume akaumizwa. Akasema sasa wewe mchungaji unachangia kwa hilo jibu la upumbavu. Mimi si mimi ndiye ninayefanya kazi, ninaleta mshahara na ninafanya vyote kwa ajili yake, na leo yeye ameniona mimi sifai, yeye anafaa. Sasa mchungaji akasema tusome kitabu cha Wafilipi sura 2, barua ya Paulo kwa Wafilipi sura 2 mstari wa 3 hadi wa 7, ambao unasema umhesabu mwenzio kuwa ni bora kuliko wewe. Sasa mchungaji akawauliza wawili, mnalitii hili neno? Wakasema ndiyo, tunamtii Mungu. Sasa wakasema, nimeuliza katikati yenu ni nani ni bora kuliko mwingine? Sasa wote wakaanza kuangaliana sasa, kwa sababu neno la Mungu linasema umhesabu mwenzio kuwa ni bora kuliko wewe. Na mwisho mchungaji akawaambia, sasa ninaomba tulitumie hili neno la Mungu. Wewe mume umhesabu mke wako kuwa ni bora kuliko wewe, na wewe mke muhesabu mume wako kuwa ni bora kuliko wewe. Na wakafanya hiyo zoezi, na ilikuwa ndio suluhisho ya miaka mingi ya migogoro ndani ya familia hii. Hiyo inaonyesha picha gani? Inaonyesha jinsi neno la Mungu linaweza kuwa msaada mkubwa katika maisha yetu tunapokubali kulitii. Yesu anatuambia tumpende jirani yetu kama tunavyojipenda wenyewe. Labda hiyo mfano wa Kongo unaweza ukawa pia katikati yetu. Kama Wakristo kuna wengine ambao wana migogoro ya miaka mingi, hata wameshauriwa. Shida ni kwamba kila mtu anajipenda mwenyewe kuliko kumpenda jirani yake, na sio ulimwengu.
Suluhisho kwa jambo kama lile ni Yesu tu kupitia maneno yake. Tukitii hili neno ambalo Yesu ametuambia tumpende Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote na tumpende jirani yetu kama tujipendavyo wenyewe, mioyo yetu italindwa na neno la Mungu na itapona. Ni maneno ambayo tunairudilia kila siku, lakini ni suluhisho ambayo inaweza kuponya ulimwengu wote. Tuchukue mfano, rais wa Ukraine ama wa Urusi akisema mimi ninaamua kulitii neno. Mnaona nguvu ya neno la Mungu. Akiamka tu anasema mimi ninaamua kutii hili neno la Yesu Kristo. Kwa kuwa Ukraine ni jirani yetu ama Urusi ni jirani yetu, kwa kuwa sisi hatupendi watu wetu wafe, tusiwaue majirani wetu. Mnadhani vita haiwezi ikamalizika? Itaisha. Na hii ndiyo dawa inaweza kuuponya ulimwengu, maneno ya Yesu. Hatuwezi kama kanisa kuwa na mtazamo mwingine kama dunia. Mtazamo wetu tunamwangalia nani? Yesu. Amesema nini Yesu katika maisha yetu? Yesu anataka tufanye nini kama vijana tunaokuwa hapa, kama watumishi wa Mungu tunaokuwa hapa? Tufanye nini katika ulimwengu huu ambao unaharibika? Jibu la kwanza ni wewe kumpenda nani? Mungu wako. Umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kisha umpende nani? Jirani yako. Hili neno la Yesu linaweza hata likatatua shida tunayokabiliana nayo ya injili ya mafanikio, injili ya kuwa exploit watu. Unadhani kama sisi viongozi wa kanisa tutampenda Mungu kwa moyo wetu wote, tunaweza kuharibu injili ya Yesu Kristo? Hapana. Ikiwa tutampenda Mungu kwa moyo wetu wote, tunaweza kuliharibu kanisa kwa kutokumtumikia Mungu? Hapana. Kama tunawapenda jirani yetu, kanisa mtakuwa na migogoro? Hapana. Sasa hili neno hata sisi kama kanisa linatuhusu, hata wewe kama Mkristo linakuhusu. Umpende Mungu wako kwa moyo wako wote na umpende jirani yako kama ujipendavyo mwenyewe. Na hapo ndipo patakapo anza process ya kufanya nini? Ya kulinda moyo vikamilifu, kwa sababu utaongozwa na neno la nani? La Mungu, na utakuwa unamwazia jirani yako kumtendea mema. Hata kama moyo ulikuwa umeathirika, lakini utapata kupona. Sasa ukisoma katika Mathayo sura 5 mstari wa 44, neno la Mungu linasema tuwapende hata maadui wetu. Kwa kweli kanisani utakuta tunapendana kama Wakristo sisi kwa sisi, lakini majirani yetu ambao wametukosea, ambao wamejitangaza kuwa maadui wetu, tuko tayari kuwapenda kama neno la Mungu linatuambia, kama Yesu alivyotuambia. Akasema, lakini mimi nawaambieni, wapendeni maadui zenu. Usipompenda adui yako, niulize kidogo, moyo wako unaweza ukapona ama huwezi kupona? Ni swali nauliza kwa kanisa. Usipompenda adui yako, moyo wako unaweza ukapona ama huwezi kupona? Kwa sababu utaendelea kujeurika wakati unamuona huyo, badala ya kumpenda wewe utamchukia. Sasa unaenda unaumiza moyo wako mwenyewe, pia unaweza ukamuumiza huyo adui wako.
Lakini Yesu hapa ametupa jibu la kuweza kuponya mioyo yetu hata katika hali ya kuwa na maadui. Akasema tuwapende. Na najua katikati yetu kuna wale ambao wana maadui, hata ni Wakristo, lakini kuna wale wanakuwa na maadui kanisani ama kazini ama manyumbani kwetu. Neno la Yesu linatuambia tuwapende hata maadui wetu, na hiyo itakuwa ni mfano mzuri kwa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu hauwezi ukawapenda maadui, lakini sisi kama Wakristo tukipenda maadui wetu tunakuwa na nacha ya kimungu, kwa sababu Mungu anawapenda wazuri na wabaya. Na mistari ya pili ambayo inatufundisha kuhusu maneno ya Mungu inayoponya na kulinda moyo ni msamaha. Uhuru wa Yesu ni msamaha. Na hapa tukisoma katika Mathayo sura 18 mstari wa 35 hadi kushuka huko, Yesu anatupa mfano wa mtu aliyesamehewa deni lake, lakini yeye akakataa kusamehe mwingine aliyekuwa na deni yake. Sasa ukisoma mistari ya huku mwishoni mwishoni inasema hivi: na hivi ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowafanyia kila mmoja wenu ambaye hatamsamehe ndugu yake kwa moyo wote. Sasa kwa moyo wote. Msamaha ni dawa ya kuponya nini? Moyo. Na Yesu alisisitiza sana katika kuwasamehe wengine makosa yao. Moyo unaweza ulijeruhiwa na jirani yako, labda ni Mkristo ama ni mfanyakazi mwenzio, na moyo ulijeruhika sana, hata ukasema mimi huyu siwezi kumsamehe. Ukiendelea kukataa kuingiza msamaha ndani ya moyo wako, utaendelea kuteseka na utaendelea kujeruhi moyo wako. Yesu alituambia ya kwamba tunapoomba kila siku tukisema sala ya Baba yetu, humo ndani Yesu anatuambia utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyo wasamehe waliotukosea. Ulimwengu haujui msamaha, haujui nguvu ya msamaha. Lakini sisi kama Wakristo, Yesu anatuonesha ya kwamba msamaha ni njia ya kuponya nini? Moyo. Leo ukiangalia huko Asia, Israeli na watu wa huko Gaza wanapigana, na ni vita ambayo imechukua sasa ni miaka mingi. Leo wakikubali kulitii neno la Yesu Kristo la kusameheana, hiyo vita sinamalizika. Na shida sio tu huko kati ya Waisraeli na watu wa Gaza na wengine, hata kanisani tuna shida hiyo hiyo. Utakuta kati ya Wakristo kuna wale ambao wanakuwa na fitina ya miaka na wengine wenzio. Wengine ni mume na mke, Walikosana kuhusu jambo fulani na wanalinda hiyo moyoni. Ni kama mtu ambaye amekubali kuweka sumu moyoni kwake, anaungua na sumu, lakini anafanya nini? Anaendelea kuiweka, inamtesa miaka. Lakini leo tukilitii hili neno la Yesu Kristo kuhusu kuwasamehe wengine, kuwaachia wengine, kuwa tayari pia kuomba msamaha kwa wengine, itakuwa ni njia ya kuponya mioyo yetu na kuwa na furaha. Msamaha unatusaidia kulinda moyo, kwa sababu ukijeruhiwa leo na ukaamua leo hiyo hiyo kumsamehe yule aliyekukosea, basi huwezi ukaweka nini fitina ndani ya moyo wako. Utamwachilia, utasema basi Mungu afanye nini? Amsamehe. Wewe unalinda moyo wako kwa sababu huingizi sumu ndani ya moyo wako. Na kanisa likitii hili neno la kuwasamehe wengine, tutakuwa tunaishi mahali ambapo panakuwa na furaha nyingi. Hutaona migogoro ambayo inaendelea kwenye mafamilia hata inachukua miaka mingi. Na Yesu anapenda sisi kama Wakristo tuwe mfano kwa ulimwengu, kutangaza msamaha kama njia inayoweza kuponya mioyo na kulinda mioyo yetu. Maandiko ya tatu ambayo inatufundisha kuhusu kulinda mioyo, maneno ya Yesu ambayo yanatusaidia kulinda moyo ni Mathayo sura 6 mstari wa 25. Yesu anasema hivi: kwa hiyo nawaambia, msiwe na wasiwasi kuhusu maisha yenu, mtakula nini au mtakunywa nini, au kuhusu miili yenu, mvae nini. Kwani maisha si zaidi ya chakula na mavazi, na mwili zaidi ya mavazi. Haya maandiko yanatufundisha kuhusu kumtegemea Bwana katika mahitaji yetu. Katika ulimwengu huu, shida kubwa inayoathiri moyo wa mwanadamu ni mahitaji. Kuwa na uwezo wa kuweza kuyajibu mahitaji. Utakuta watu wanahangaika siku zote wakitafuta jinsi gani ya kuweza kupata majibu kwa mahitaji yao. Lakini sisi kama Wakristo tuna waiga watu wa ulimwengu ama tuna mtazama Bwana katika jambo la mahitaji? Neno la Mungu linasema ya kuwa tusiwe na wasiwasi kuhusu mahitaji yetu. Sio kwamba tusifanye kazi ili kupata fedha, hapana. Lakini pamoja na kufanya kazi tumtegemee nani? Mungu. Ili mioyo yetu isiathirike sana, kwa sababu huzuni inaweza ikaathiri moyo. Watu wengi wanakuwa na hii wanaita sijui kwa Kiswahili mnaita moyo unapiga kwa haraka, pressure. Pressure inatokea kwa zaidi, kuna njia nyingi inaweza ikasababisha pressure, Lakini wengi huwa pressure inatokea kwa mawazo mengi kuhusu jinsi gani nitaishi, nitavaa namna gani, nitakula namna gani, nitalala namna gani, nitasomesha watoto namna gani, na hiyo inapeleka wapi? Kwa pressure. Lakini hapa Yesu anatuambia ya kwamba tusisumbukie kuhusu chakula, mavazi, kwa sababu Mungu wetu anajua ya kwamba tuna mahitaji hayo. Sasa nilipenda kukuonesha ukweli kama mwana uchumi pia. Katika dunia hii maisha yote, hata furaha tunaipata kwa bure, kwa neema ya Mungu, sio kwa kunungunika ama kuwa na wasiwasi. Ndivyo Yesu alivyosema. Lakini kwa nini leo presha imeongezeka? Ni kwa sababu ya falsafa ambayo wanaita capitalism. Capitalism inatufundisha ya kwamba ukipenda uwe na raha maishani, inabidi uwe na pesa nyingi sana, lakini sio ukweli. Wakristo tujifunze hiyo, sio ukweli, ni uongo. Kwa sababu Yesu alisema itamfaidi nini mwanadamu kupata ulimwengu wote na akaukosa ufalme wa Mungu? Sasa nitakuonesha kama Yesu alisema kweli. Kuna research iliyofanyika hapo Marekani kuhusu amani moyoni. Wakauliza watu mabilionea, nyinyi mna pesa nyingi, mtuambie mna amani? Mmoja akasema, ungejua ungeniuliza swali kama hili, kwa sababu mimi ninatamani hata nife, ninatamani hata nife kwa sababu ninateseka. Na sio huyo tu, angalia mahusiano, siwezi kumtaja huyo, ni mwanakompyuta mkubwa sana na ana pesa nyingi, lakini waliachana na mke wake. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa hao watu wana mabilioni ya hela, kwa nini waachane mke na mume? Ukweli ni huu, pesa ikiwa mingi sana haisaidii kitu, kwa sababu Mungu ametuumba na capacity ama ability ya kuconsume, sijui mnahitaji kwa Kiswahili consumption, kuconsume. Stomach, sijui mnaitwa stomach ambayo wewe unayo ndiyo hiyo ambayo inakuwa na bilionea. Hawezi kula chakula ambacho kinakuzidi wewe, hata kama ana hela nyingi. Ana mwili huu mmoja kama wako, atavaa nguo hii moja kila siku, hawezi akavaa manguo mengi. Analala, anaweza akawa na manyumba 1000, ni manyumba ya kwake, lakini atalala kwa nyumba hii moja na kitanda hiki kimoja. Mali mengine, hiyo mali yake inakuwa inamfaidi tu kufanya nini? Kumpa hiyo tunasema security ya moyo kwamba ninavyo, lakini anavitazama kama wewe unavyotazama nini, unavyotazama miti, kwa sababu Mungu alipenda maisha tuyaishi bila shida nyingi, hata kama tulimkosea, lakini Mungu alituwarahisishia. Sasa wewe ukizani ya kwamba kupata pesa nyingi, ukihangaika huku, yani usiku hulali kwa sababu unatafuta pesa, unapata hata na pressure, kwa sababu hiyo unaweza utakuta chukua milioni 2 Ya dola. Sasa ishi uwe na furaha. Sayansi inaonyesha kwamba utafurahi siku hii moja, kesho unarudi hapa hapa. Ndio maana Yesu anasema itamfaidi nini mwanadamu kupata dunia yote? Na anasema kwa nini mnakuwa watu wa wasiwasi, na huku ndege hawalimi, hawavuni, lakini Mungu anafanya nini? Anawalisha. Hiyo ni shida tu moja, hatumtegemei Mungu katika maisha yetu. Huwa tunajiamini wenyewe kuliko kumwamini nani? Mungu. Na ukweli ni kwamba hata ukipata pesa katika maisha yako, sio wewe, ni neema ya Mungu, uhuru wa Yesu. Kwa sababu hata nguvu unayokuwa nayo ya kuamka asubuhi kwenda kufanya kazi ni Mungu anayekupa. Sasa kutokumtegemea Mungu kunaweza kukahasiri moyo, ukaanza kujiuliza, sasa mimi hata kina dada wengi, hata kina kaka wasipokuwa na mchumba huwa wengi wanaumia. Sasa mimi nitafanyaje? Sio wewe uliojiumba, uhuru wa Yesu. Hukujiumba mwenyewe. Nani aliyekuumba? Ukiwa mvulana, ukiwa msichana, Mungu ndiye aliyekuumba na anajua kwa nini ulikuja ulimwenguni. Muachie lile jambo lisikuhasiri moyo. Na maneno haya matatu tukileta summary: kumpenda Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kumpenda jirani yetu kama tujipendavyo wenyewe, kuwa tayari kuwasamehe wengine waliotukosea, pia kuomba msamaha wakati sisi tulifanya nini? Tulikosea wengine, na kumtegemea Mungu katika mahitaji yetu. Haya mambo matatu ambayo ni ushauri wa Yesu Kristo unaweza kulinda nini? Moyo wetu na kuuponya. Ulimwengu unaweza ukatufundisha vingine ya kwamba utakuwa na furaha tu wakati utakuwa na pesa nyingi, lakini kwa siku ya leo ninakuomba usisahau maneno ya Yesu Kristo katika maisha yako. Wewe kama Mkristo, ukipenda kulinda moyo wako na ukaidi kuhusu Injili, basi umpende Mungu wako, umpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Usimpende Mungu kwa kumpendekeza, kwa kujipendekeza kwa mchungaji. Hapana, umpende Mungu. Kama unapenda kumtumikia, mtumikie Mungu wako kwa moyo. Utaona amani ambayo utakuwa nayo moyoni mwako itapita akili za wanadamu. Ninaweza nikaleta tu mfano kidogo sana kwa kumaliza, ninaenda kumaliza. Mimi niliwahi kuishi upande wa mashariki mwa Kongo. Nilikuwa na miaka 15 na sikuwa na familia. Tena nilikuwa na hii hali, nilikuwa na ulemavu. Yaani sikuweza kukimbia na familia. Lakini kuna siku moja nilikuwa ninajiuliza nitaishi namna gani huko kwenye vita, kwa sababu watu wanakufa. Mtu mmoja mchungaji akaja akaniambia, Mungu ameniambia usikuwe na wasiwasi, endelea tu kumpenda Mungu wako na yeye atakushughulikia. Nilipita katika hiyo hali, hata mimi mwenyewe ninajiuliza, hii furaha inatoka wapi? Ni kama nilikuwa Katika hiyo mahali pa vita, lakini Mungu akahifadhi moyo wangu. Hiyo ni testimony yangu. Na wewe unaweza asubuhi ya leo hii una shida ambayo huwezi kuitatua mwenyewe, ama unaweza kuwa na shida na jirani yako ambayo umemchukia, yaani ukimwona hutaki hata kumwona. Anaweza kuwa wa kazini, wa kanisani, ama jirani huko nyumbani. Ama inaweza kuwa ni mke na mume mmekosana kabla ya kuja hapa kanisani, hata mlikuwa karibu kupigana nyumbani. Lakini nikuombe kwa siku ya leo umruhusu Yesu afanye nini? Aponye na alinde moyo wako kwa maneno yake. Nitaomba ikiwa uko tayari kumruhusu Yesu asubuhi ya leo akuponye moyo wako na jeraha, ama unapenda kuendelea, Roho Mtakatifu akusaidie kumpenda Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Na kama unapenda Roho Mtakatifu aendelee kufundisha jinsi ya kumtegemea Mungu katika maisha yako, basi taomba usimame ili tuombe pamoja.
Umechoka
Hata kuzimia, mwambie Yesu, mwambie Yesu,
je,
huna furaha na amani, mwambie Yesu pekee.
mwambie Yesu,
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, msaidizi wetu.
Kama kuna mtu anahitaji msaada, karibu.
Utapata mwingine.
Baba Askofu anaenda kumaliza kwa kuomba, mnakaribishwa.
Tunakuja kwako wewe Mungu kukushukuru kwa kuwa wewe umetufundisha maneno ambayo inaweza kutusaidia katika kulinda moyo wetu usiathirike na katika kuuponya moyo uliyejeruhika. Baba, umetuambia tukupende wewe Mungu wetu kwa moyo wetu wote na kwa akili zetu zote na kwa nguvu yetu yote, kisha tumpende jirani yetu kama tunavyojipenda wenyewe. Umetufundisha kuhusu msamaha, tuwe watu wa kuachilia wengine, tuwasamehe na tuwe tayari pia kuomba msamaha tunapojitambua ya kwamba tumewakosea wenzetu. Pia umetufundisha kuhusu kutegemea wewe katika mahitaji yetu. Wewe unayajua mahitaji yetu na wewe uko tayari kuweza kutujibu kwa wakati wako. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu aendelee kutukumbusha maneno haya ili tuendelee kuambatana na wewe Yesu Kristo katika maisha yetu, tukutumikie tukiwa na furaha mioyoni, pia tuwatumikie majirani wetu tukiwa na furaha mioyoni na amani. Ninakuja mbele yako Mungu wangu ukabidhi watoto wako ambao wamekuja mbele hapa. Wewe unajua mahitaji yao, unajua maombi yao kwako wewe Mungu, kama neno lako lisemavyo, sisi hatujui kuomba, lakini Roho Mtakatifu anayejua kwa undani mahitaji yetu, yeye anajua kutuombea. Ninaomba Roho Mtakatifu anayeona mioyo ya watumishi wako waliokaribia hapa mbele aendelee kukabidhi mahitaji hayo kwako wewe Mungu Baba yetu, ili upate kuwajibu. Ikiwa kuna wale ambao wamevunjika mioyo yao kwa kuwa walijeruhiwa na ndugu zao, Bwana, ninaomba uwawezeshe kuwasamehe waliowakosea na amani ipate kuingia mioyoni mwao. Ikiwa katikati ya ndugu zetu hawa kuna wale wanaopenda, Roho Mtakatifu awasaidie kukupenda wewe Mungu kwa moyo wao wote, kwa akili yao yote, kwa nguvu zao zote. Bwana, ninaomba wewe Mungu uwaoneshe neema yako ili wapate kupenda wewe na kukujua, hata kuwapenda majirani wao. Ikiwa kuna wale ambao wana mahitaji ya kipekee ambayo hawapati jibu, wewe Mungu ulituambia tuombe lolote kwa jina lako na wewe utatujibu. Bwana, tunaomba upate kuwajibu watumishi wako hawa ambao wana mahitaji kwa neema yako wewe Mungu. Baba, ninaomba wapate kujibiwa ili washuhudie ukubwa wako na neema yako katika maisha yao. Baba, neno lako linasema tukiomba kufuatana na mapenzi yako, wewe Mungu unatusikia na utatujibu kwa wakati wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu naomba hivi. Amen.